Lakini kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya mke wangu, tumie nafasi hii kuwakaribisha katika hafla hii fupi ya iftari ya pamoja baina ya timu ya Lamata maarufu kama Jua Kali na Manara TV. Utajiuliza mchanganyiko huu umekuwaje? Combination hii imetokea wapi ya Manara TV na Jua Kali? Ni kwa sababu kubwa mbili tu. Mke wangu anafanya kazi katika hiyo Jua Kali na mimi nimeajiriwa na Manara TV. Kwa hiyo tukaunganisha hizo dots mbili, tufuturu pamoja, tufurahi na tumshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa wote pamoja. Jua Kali kama wageni katika familia hii yangu, nawashukuru sana kwa kuacha kazi zenu na kuja hapa. Mmekuwa nasi toka kabla hatujaoana mpaka tumeoana. Hamkuwahi kuniangusha na hamkuwahi kumwangusha Zainab. Na furahi dada yangu Lamata na timu yako. Nishawahi kuja kule naita kijijini kwenu mara mbili tatu. Nimekuja mara mbili hizo kusalimia tu na kuona eneo ambalo mke wangu anafanya kazi yake. Nimepokewa vizuri nilivyokuja na staff wako wote, na nimeongeza namba ya marafiki kutoka watu ambao pengine tulikuwa hatufahamiani, na mashemeji wengi, mashemeji wastaarabu, sio wale mashemeji wa kisasa. Mashemeji wa Jua Kali ni mashemeji kweli. Huwezi kukuta DM wala message ya WhatsApp kwangu. Washanichukulia ni shemeji yao, basi wananipa heshima ya ushemeji. Nawapongeza sana timu ya Jua Kali. Lakini kazi yenu nzuri. Ukiacha hivyo, kazi mnaofanya, tamthilia yenu ni nzuri. Siku hizi na mimi nimekuwa mfuatiliaji, shafika usiku saa 3:30 nadhani, si saa 4. Mama akishawasha tu, wewe huna pa kwenda, inabidi na wewe uangalie. Kwa hiyo nawajua wote sasa hivi kwa kuwaona kwenye tamthilia ile. Kitu kinachonifurahisha katika tamthilia yenu, yani imekuwa kama vile ilivyokuwa Isidingo. Hujui kesho itakuwaje, na ndio raha ya series. Sema kweli nafurahi sana kuangalia. Si mpenzi sana, lakini sasa hivi nimegeuka mshabiki wa tamthilia hiyo. Na dada yangu siku moja Lamata aliniambia, bwana, natamani na wewe uje ufanye kucheza hii tamthilia. Nikakwambia mi shida yangu moja, mi kazi yenye masaa mengi siwezi. Nafanya sana kazi, lakini napenda kazi yenye masafa. Sasa mke wangu akiondoka hapa asubuhi kwenye series, akaenda ku production sijui huko, kama una roho ndogo unaambia sikiliza, kaa hapa, acha kazi. Akitoka saa 3 asubuhi mpaka usiku saa 3, wakati mwingine saa 4. Sasa mimi kwa nature yangu nisingeweza. Labda uniambie nije hiyo series nichezee hapa hapa kipande tu, mnirekodi dakika 20 niondoke. Lakini production hawa akikuita Naonako nikifanya matangazo ya biashara wanatumia muda mrefu watu wa production, hiki cut, shoot, light, si nini nini, masaa shekhe. Sasa hiyo mnaweza wenyewe, lakini nitakuja siku moja kuwaunga mkono, japo mshiriki mwalikwa, takuja siku moja inshallah dadangu. Lakini niwashukuru timu ya Manara TV. Vijana hawa wanafanya kazi nzuri. Watu wanauliza mbona wewe una watu wengi kwenye online TV, watu kwenye online inakuwa watu wawili tu watatu. Sasa mimi niko serious na mimi natafuta pesa, wao wapate na mimi nipate. Kwa hiyo nawashukuru timu yangu ya Manara TV chini ya general manager wetu Amina Mchuka kwa kazi mnaoifanya, kazi nzuri. Changamoto mnazipitia na nyinyi wengi tumewachukua bado wadogo, mnajifunza, si weledi sana katika journalism, na mnajaribu kuelewesha mfikie pale ambapo tunapopataka. Nakusudia nitumie fursa hii leo kuambia dhamira yangu ya kufungua kituo cha redio as soon as possible, ambacho tutakwenda sasa na sisi kuongeza namba ya matumizi ya teknolojia hiyo na kupanua soko la ajira kwa vijana walio wengi. Huwa nafurahi nikiwaona mnavyokuwa na umoja. Watu wote waliofanikiwa katika kazi kwenye taasisi yoyote ile, iliyofanikiwa ni ile ambayo wafanyakazi wake wana umoja, wanazungumza, wanaishi kama timu. Yaani unaishi kama timu hivi, unajua mwenzio anaishi wapi, anaumwa leo hajaja kazini kwa sababu fulani. Lakini mkiishi kama tu waajiriwa, kwamba mnakutana asubuhi baada ya kumaliza shughuli yenu, kila mtu na lake, hamna friendship, inakuwa shida sana katika kazi. Kwa hiyo jitahidini mjenge, muendelee kujenga huo umoja, na nimeunganisha na watu wa Lamata. Lamata naomba hawa wapewe exceptional exclusive interviews. Wanapohitaji watu wangu wape na watu wako, tutengeneze combination, nipe nikupe. Sisi kazi yetu tutakuwa kuendelea kuitangaza tamthilia, ingawa mshafika pakubwa, lakini bado unajua ukitaka ku maintain hiki kitu ni lazima matangazo yawe kila siku, kila wakati, si zile zinarushwa hiki hiki hiki. Tunaweza tukawapa platform ya kurusha na ni scene zenu every day, kama asubuhi au mchana, katika kukuza soko la lenu, lakini na soko ambalo mke wangu anafanya kazi. Pia leo ni bahati, jana nimeona mitandaoni, nimeona leo asubuhi, bahati mbaya mdogo wangu Lulu Diva ilikuwa birthday yake, lakini pia meneja wetu Amina Mchuka kesho birthday yake. Kwa hiyo nimesema Amina, hebu leteni keki katika kumalizia kabla tujaruhusu, kwa pamoja ukate wewe na Lulu, tawaimbia happy birthday to you. Manake mmezaliwa siku nzuri, katika siku nzuri. Leo mimi nimetimiza na mimi anniversary ya miezi miwili ya ndoa yangu. Watu wanasema miezi miwili kidogo sana. Sawa, lakini walikuwa wanasema hatufiki, au sio bwana? MC wangu hapa Garabi, maneno yakawa mengi, hatufiki, hatufiki, mwezi wa Ramadhani hatufiki. Insha Allah tarehe kama hii mwakani tutakapotimiza mwaka mmoja, Mungu atatujalia uhai, tutawaalika tena hapa au sehemu nyingine. Na baada ya miaka 5 tutawaalika tena, miaka 10 tutawaalika tena. Tuombe uhai tu, lakini hayo wanaotegemea waja kwa kwetu hayapo. Hiyo niwaambie kabisa, wala wasihangaike. Hata wakijaribu kwa uchawi, mimi nina chumba humo nafuga majini watupu.
Yaani humo haishi mtu, nachukua majini tuna ukileta mimi napeleka, ukileta napeleka kama maele yale majini yenyewe. Sasa nimalizie kwa kuambia asanteni sana kwa kuja. Tusikose kushirikiana. Mkiwa na jambo ndugu zangu mnambie, mnialike, mnitumie. Mimi nishakuwa wenu, hamna wa kumtupia, mimi ndio shemeji yenu. Whether you like or you not. Au sio bwana Galabi? Yeah, sure. Kwa hiyo mnitumie. Nyinyi mshakuwa ndugu zangu na kuna mambo tunaendelea, unajua ndio ndoa yetu changa. Kwa hiyo inabidi hapa lazima wakati mwingine Dalamata njoo bwana. Unajua mambo ya Kiafrika. Basi siku nikikupigia tuombe salama, ujue kuna kheri. Sitakupigia kama kuna shari yoyote, kwa sababu shari haingii ndani ya nyumba hii. Kwa hiyo lakini msituchoke kuja kutembelea. Nimeona marafiki zangu wazuri hapa, wengine sijawaona siku nyingi, alhamdulillah. Sasa ningemuomba Zai uje na wewe uwasalimie, sababu ukiwa na jua kali unaigiza, ukiwa na Manara TV wanakuhoji. Wote hao ushazoea hapa 99%. Tena we hawa wote kuliko mimi, wote hao unawajua kuliko mimi, mimi wengine nawajua kwa sura. Njoo na wewe utoe salamu zako, baadaye tumpe kiongozi wa jua kali, baadaye tukate keki, tuendelee kupata dessert. Nisisahau kumshukuru dada yangu wa dessert. Huyu ni ndugu yake Ghalib, dada yangu. Kama kabla Ramadhani akanitafuta DM akasema nina zawadi nataka kukupa. Lakini sasa DM sikuiona. Nikapigiwa na mkewe Ghalib, bwana kuna mtu anakutafuta na zawadi yake, zawadi yako. Zawadi? Wewe mwelekeze wapi? Akaniletea yale mambo yale mnaona. Alhamdulillah, kila siku ya Mungu yanakuja nyumbani kwangu toka Ramadhani imeanza. Bure. Bure. Mapenzi makubwa anatuonyesha. ADZ bei yake pale kukwambia nafanyaje ile ni hatari, lakini every day. Nakushukuru sana dadangu, Mungu akubariki. Na sisi tunaendelea kula vitamu. Sasa hivi unaona nimenenepa, unajua toka nimeoa na kilo nadhani sasa hivi zinafika 90 kutoka 75, miezi miwili kilo 15, it's not a joke. Njoo bibi. Ha? Wasalimie ndugu zako. Maana hao mnaigiza wote. Ukienda sehemu nyingine na kuzuia kusema kwa sababu unakuwa una uoga wa macho. Hao wote unawajua wote hapa, wote tena kuliko mimi. Wote unawajua kwa majina na wanapoishi. Kwa hiyo zungumza nao, wakaribishe.
Asalamu alaikum.
Sogeze hapa. Sogea. Ndio tunapoitwa wasemaji, mtuheshimu ndugu zangu.
Asanteni sana kwa kuja, karibuni tena na tena na tena. Na naomba tuzidi kushirikiana kwenye kila zuri, kwenye matatizo, kwenye kila kitu. Nawapenda sana, asanteni.
Dadeki. Mnaposikia Haji analipwa hela nyingi kwa ajili ya kusema, muwe mna heshima. Hii kazi kubwa kuliko kazi yenu. Yaani kazi ya kucheza film ni rahisi zaidi kuliko kazi ya kuwa spokesman mbele ya watu. Ndio kazi Sheikh Simono anacheza sinema zote. Mike katumia sekunde 20 hapo. Asanteni sana kwa kuja. Haya jamani, sasa ni Lamata, naleta kwako Mike. Njoo dada yangu useme. Awe fundi. Alafu kwa niaba ya mchezaji mmoja atasema hapa kakaangu Galabi. Galabi amekuwa MC kwenye event zote zangu kwa miaka mingi. Kwa hiyo ni ndugu yangu, ni rafiki yangu mpenzi.
Habari jamani.
Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa dada.
Habari.
Salama. Ah, hebu huko mmekanyaga?
Awe pige pige.
Sauti ipo mwisho.
Ipo vizuri, ipo vizuri.
Isogeze hivi mdomoni.
Hello.
Aweke karibu zaidi.
Ah, haisikiki.
Hiyo.
Habari wazima, nimefurahi kuwaona mmependeza. Sisi jamani, tunashukuru kwa kuja, tunashukuru hii familia kwa kutukaribisha. Asante sana wewe pamoja na mke wako, tunawapenda sana na tunashukuru kwa kila kitu, maana kila muda tuko pamoja. Mbarikiwe, asanteni.
Asante. Sasa nimlete kaka Galabi. Njoo kidogo upige maneno. Mama yangu anakupenda sana, anakubali, anasema MC anaita MC la kimataifa.
Jamani, assalamu alaikum.
Isogeze. Isogeze.
Hello. Unasikia? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jamani, mimi nitumie tu nafasi hii kusema asante sana kwa familia ya my brother Haji Sunday Manara kwa kutupa mtoko, wengine ni mtoko, si ndio eh? Tumekuja kupata iftari hapa, lakini pia nafasi nzuri kujua kwa anapoishi ndugu yako, unajua kuna leo na kesho, kwa hiyo ni jambo zuri. So nishukuru kwa familia ya Mr. and Mrs. Haji Manara, lakini pia kwa familia yangu ya Lamata Village. Yes, nimeona ndugu zangu wengi tuko hapa. Nilipofika nikajua labda nimechelewa. Nikasema mbona hapa tuko wachache, lakini baadaye nilipoanza kuingia nikasema kweli tumetumia. Tuko vizuri. Nimefurahi kuwaona, na kwa niaba ya familia ya Lamata, wale ambao tunafanya kazi kwa Lamata, tunasema asante sana kwa familia, asante sana. Na kwa Zai kuwepo kwenye familia ya Jua Kali, kwa hiyo moja kwa moja sisi tunajiona pia ni familia ya Haji Manara, familia ya Manara TV. Kwa maana hiyo muda wote simu ziite jamani, tuweze kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Nimefurahi pia kumuona mama. Mama kuna muda alikuwa anakula hapa akaniita Garabi. Nikasema nilikuwa sijakuona mama. Ananikubali sana kweli bi mkubwa. Kila anaponiona always waga ni furaha. Nakumbuka siku nyingi sana alikutana akasema Garabi nataka ufanye shughuli ya mwanangu. Hiyo nakumbuka ilikuwa ni miaka kadhaa iliyopita hivi, kama mitatu minne hivi. Yes, nikasema basi ndio hivyo, hayawi yawi, nimekuwa sehemu ya familia, nimefanya shughuli nyingi za kwako na simu bado zinaendelea kuita. Kwa hiyo mimi niseme tu asante, najisikia kufanyika baraka sana kwenye usiku wa leo, na inshallah tuendelee kushirikiana kuna mambo mengine yote ambayo yanatokea mbele yetu. Asante sana.
Asante sana. Sasa niwaite watu wawili wa mwisho kwa ufupi ambao ni birthday girls. Na Lulu wewe ndio utakaoimba na Amina. Alafu baadaye mama atakuja kutoa neno la shukrani. Lakini shughuli haitaishia hapa.
Nataka kumweka Diva hapa.
Tutaendelea kupata vinywaji laini mwezi wa Ramadhani.
Anataka kamweke Lulu Diva mic. Ataongea kidogo.
Jua wengine wanahitaji, lakini hii nyumba ya Mungu.
Na wewe pia akija kuwepo yule pale yule kamweke.
Kwa hiyo tutaendelea kupata vinywaji laini mpaka pale tutakapoambia jamani, sasa tukapumzike. Kwa hiyo Amina, njoo mara moja na Lulu Diva. Sababu Lulu wewe ni msanii, kwa hiyo wewe mwenyewe utajiimbia na utamuimbia Amina. Nani mwingine birthday yake iko siku mbili hizi?
Amina yuko wapi?
Naye iko siku mbili hizi? Au usitunge? Nani? Yuko wapi? Birthday yake Elina. Kwa hiyo kazaliwa na bosi wake.
Hiyo keki.
Kwa hiyo wapi? Kwa hiyo twende kule. Twende basi.
Hii inafanyika vipi?
Anzeni kuimba.
Ay.
Imba watakufuata.
Happy birthday to me.
Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to us. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Asiyeimba hali, asiyeimba hali, asiyeimba hali keki, asiyeimba hali.
Thank you. Haya, basi waongoze.
Thank you.
Alafu baadaye Amina utatoa neno la shukrani na mama mtawashukuru.
Okay.
Tumalize.
Tunaongoza kufanya nini? Keki hapa kukata au?
Ehe. Niambie. Ehe.
I'm 10. She's 9, I'm 10.
Yeah.
For real, yeah.
Stari samani.
Anaenda kuchukua kukata keki basi.
Hana hata dalili.
Tulie nini? Nilie nazaliwa na leo tena nilie.
Kata keki tule, kata keki tule, kata keki tule wote, kata keki tule, kata keki tule, kata keki tule, kata keki tule wote, kata keki tule. Oh.
Tunalishana.
Tabidi wa hivyo.
Mazee.
Alafu vingine nadhani si watu tu wanapelekewa kwenye sahani. Tuweke chini sijui.
Vipi? Kidogo kidogo ili mdomo wangu usikuwe mkubwa sana.
Congratulations. Team Aries.
Team Aries, yeah.
Yes.
Happy birthday.
Mpenzi mtazamaji wa Manara TV bana, leo ilikuwa ni iftari ambayo imefanyika nyumbani kwa CEO Haji Sunday Manara, lakini iftari hii imeambatana na vitu tofauti tofauti, imeambatana na birthday ya GM General Manager Amina Mchuka, lakini pia na msanii kutoka tamthilia ya Jua Kali Lulu Diva, naye pia siku ya leo ya iftari kwa Haji Sunday Manara naye pia imeambatana na tukio hilo. Na hapo kama unavyoona tukio ambalo linaendelea ni birthday girls wanamlisha keki Zailisa, mke halali kabisa wa Haji Sunday Manara,
Haji yuko wapi sasa? Sawa?
na wanaoendelea kumlisha keki Zailisa ni moja kati ya watu ambao leo wamezaliwa leo, wamezaliwa kesho, so wanashare birthday kwa pamoja.
Kalamata.
Ndio unaona hilo ambalo tukio linafanyika, yani kila ambaye birthday yake imekaribia anasogea hapo mbele, anawalisha watu keki, na kama hivyo ambavyo unaona GM General Manager Amina Mchuka anawalisha keki staff wa Manara TV, wafanyakazi wake.
Okay. Femi. Okay.
Huyo ambaye ametoka hapo ni accountant, huyo ni Betha Mswag, mmoja kati ya mtangazaji hodari kabisa wa vipindi vya michezo.
Thank you, darling. Thank you so much. Thank you. Njoo basi nikulishe keki tupige picha nikulishe keki.
Anayefuata hapo ni Hidaya Mtule, mmoja kati ya mtangazaji bora kabisa wa entertainment, nadhani watu wengi tunamfahamu.
Usijali, hata bila zawadi. Unakula bure. Au unajua ni mambo ya kunibandika. Utanibandika kwenye Tigo Pesa. Si utakuwa umeshauza nguo.
Huyo ambaye unamuona mbele hapo na miwani yake ni mdogo wake General Manager Amina Mchuka.
Mbona utengenezi
Na hivyo hapo ndivyo ambavyo analishwa keki.
Wewe mbona hujalisha watu wako?
Sasa ni zamu ya Lulu Diva akilisha keki baadhi ya watu wa familia yake ya tamthilia ya Jua Kali, kama ambavyo unaona hapo. Ni furaha, upendo umetamalaki katika nyumba hii ya El Bugatti ambayo inapatikana Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Jamani, Mungu akukumbuke. Halima, njoo ule keki. Utaki? Tuko sawa nadhani. Tuko sawa. Njoo. Mdogo wangu una share birthday.
Bado matukio ya kulishana keki yanaendelea.
Huyu hapa. Naye pia birthday yake ilikuwa jana. Njoo.
Lulu Diva hapo anamtambulisha GM wa Manara TV Amina Mchuka. Huyu analishwa keki ni mdogo wake na Lulu Diva.
Oh, nani? Shunu.
Kama unavyoona hivyo wanakumbatiana hapo, wana hug na nini, lakini Amina Mchuka naye anamlisha keki mdogo wake ambaye wanazaliwa tumbo moja, baba mmoja.
Shunu nani huyu? Ai. Nasema kulisha kubwa? Ah, ndogo sana.
Naona mambo yamegeuka, badala ya Amina kumlisha mdogo wake, sasa Lulu Diva na ameenda kumlisha keki Bwana Michael.
Enjoy. Umetimiza miaka mingapi juzi? Ah, hongera. Haya jamani, abadain. Tunaomba tukatekate tu tuwapelekee. Ah, kata afu mimi na nini? Hamna, kata tu. Niongeza. Keki yake tamu alafu. Umeipenda? Sana. Mashallah.
Sasa baada ya kuwalisha keki baadhi ya washiriki wa tamthilia wa Jua Kali na baada ya GM General Manager kuwalisha keki baadhi ya staff wa Manara TV, sasa ni keki zimekatwa. Kila mtu anaenda kuwalisha watu wa familia yake. Lulu Diva atalisha familia yake ya tamthilia ya Jua Kali, lakini pia GM General Manager Amina Mchuka atawalisha keki staff wa Manara TV.
Karibuni keki jamani. Happy. Aya, unakula keki kwa shilingi ngapi?
Na kama unavyoona hapa, tupo na shemeji
Mnakula kwa shilingi ngapi jamani? Ni waba. Shughuli yenyewe. Mnakula keki kwa shilingi ngapi?
Zailisa. Assalamu alaikum.
Wa salam.
Ah, jumla 6,000 hiyo. Aya, mgeni langu.
Unajisikiaje leo tamthilia ya Jua Kali familia na familia ya Manara TV kujumuika pamoja hapa nyumbani kwako kwa ajili ya iftar?
Aya jamani. Unapokula hii keki maisha yako pia yatakuwa matamu kama hivi.
Najisikia vizuri, nafurahi.
Shilingi ngapi? Wewe unakudai nikikupa tena.
Unatamani hii iwe inatokea kila mwaka?
Sure.
Shilingi ngapi?
Maandalizi gani ambayo mliyafanya ya leo sisi timu ya Manara TV na timu ya tamthilia ya Jua Kali kuwepo hapa, ni kitu ambacho mlikuwa mmekiplani muda mrefu au baada ya kuingia mwezi wa Ramadhani mliona ni bora mfanye kitu kama hiki?
Ukijumlisha na hiyo 6,000 siondoke pakavu. Yaani hata ule kidogo utalipa.
Baada ya Ramadhani, lakini pia nafikiri Haji ndo utaratibu wake.
Shamlake.
Kila Ramadhani kualika watu, familia, ndugu, marafiki.
Sijui unachukua vipi hapa vipande vilivyosagika. Shemu wake nani huyu?
Mbona pia umeshindwa kuongea Zari? Ulikuwa so excited na kitu ambacho
Nani? Umpeleka ndugu yangu mbali wewe, unaenda kumtesa.
bwana, kama tunavyomfahamu Zailisa sio mwongeaji sana. Lakini tunashangaa kwenye tamthilia anaongea maneno mengi sana, lakini anapokuwa mbele za watu anakuwa anashindwa kuongea.
Ila wewe una story ya uongo wewe.
Hatujuagi tatizo nini. Mama, tupige maneno kidogo mamangu.
Amuulize Lamata ana tamthilia nyingine anataka kumweka.
Na mamangu kachoka kidogo. Bado tupo na watu wengi sana ambao tutaenda kuongea nao kupitia hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Anaonaje akamuulizia story yake Dalamata? Huyu tapeli huyu. Kuna ile story yake alivyohadisia kwenye video.